Jumamosi hii manager wa Diamond Platnumz na wa WCB kwa ujumla, lakini vile vile kwa sasa na cheo kingine ni mbunge, Mheshimiwa Hamis Taletale au Babu Tale, alishare hii hapa video ambayo inamuonesha Maluma akiwa pamoja na Rayvanny wapo Budapest, Hungary. Na katika hii video inamuonesha Maluma akisoma message ya Kiswahili ambayo imeandikwa kuhusiana na wimbo wao Mama Tetema. Na hii ni story ambayo tayari Chris Flavors ameshaiweka. Baada ya kuweka hivi, watu mbalimbali hapa wamempongeza Rayvanny kwa sababu ikawa imethibitisha kwamba tayari yupo Hungary kwa ajili ya kuungana na Maluma ambaye atatumbuiza katika tuzo hizo, na atatumbuiza pamoja na Rayvanny kwa sababu wimbo atakaotumbuiza ndo huu wimbo wake mpya aliyomshirikisha Rayvanny. So watu mbalimbali wamecomment hapa, Rosary, Juma Jux, Diamond Platnumz, Ruby pamoja na watu wengine walio comment hapa. Sasa mimi nilirepost hiyo video nikawa nimeandika, so basically Rayvanny anaenda kuwa msanii wa kwanza toka Afrika Mashariki, nikaweka katika bracket, sina uhakika iwapo yupo Afrika kuwahi kutumbuiza kwenye tuzo za MTV EMA. Nikaweka na bendera ya Tanzania, kanyoosha mikono. Nikawa nasema kwa uhakika kabisa kwamba hakuna msanii yote kutoka Afrika Mashariki ambaye amewahi kupanda katika stage ya MTV EMA na kutumbuiza performer. Kwa sababu sina uhakika sana na kama kuna msanii yoyote kutoka Afrika amewahi kutumbuiza, achilia mbali kutajwa kwenye tuzo, ile kupanda stage na kutumbuiza. Sasa Rayvanny akanicheki hapa kupitia DM yangu kunieleza hiyo ikoje. So alichoniambia hapa, anasema bro, inakuaje? Ni msanii wa kwanza Afrika. So amenithibitishia kwamba yeye anakuwa msanii wa kwanza barani Afrika kuwahi kupanda katika stage ya MTV EMA, tuzo za MTV za Ulaya, Europe, kutumbuiza katika stage hiyo. Na kaweka emoji hii ya fire, na mimi nikampongeza nikasema big up sana bro, measure moves. Akasema thanks big. Kwa hiyo tunaongea kwa uhakika kabisa hapa kutoka kwa mwenyewe Rayvanny. Historia inaonyesha kwamba hakuna msanii mwingine yeyote kutoka barani Afrika ambaye amewahi kugrace stage za MTV EMA, ambapo kwa mwaka huu zinafanyika nchini Hungary, mji mkuu ukiwa ni Budapest. Nataka nikuambie kingine kuhusiana na tuzo hizo na nani wengine watakao perform. So hii hapa ni website ya Billboard ambao wameweka performer wote watakaotumbuiza. Tuzo hizi zitaoneshwa Jumapili kwa saa za Afrika Mashariki, itakuwa ni saa 5 usiku. Itaoneshwa kupitia MTV. Utaiona pia kama una DSTV ama kama una MTV kwenye kingamuzi chako, basi utaiona. Tuzo hizi zitakuwa live katika nchi 180 duniani kwa usiku wa saa 5 kwa hapa Afrika Mashariki. Na anayeongoza kwa kutajwa zaidi ni Justin Bieber ambaye ametajwa katika vipengele 8. Doja Cat pamoja na Lil Nas X wao kwa pamoja wana nomination 6. Olivia Rodrigo, The Kid Laroi pamoja na Ed Sheeran wao wametajwa katika vipengele 5. Fahamu kwamba Diamond Platnumz vile vile ametajwa kuwania kipengele cha Best African Act akichuana na watu kama kina Burna Boy na wengine. Performers wengine watakaotumbuiza, ukimtoa Maluma ambaye ataungana na Rayvanny kutumbuiza ngoma yao Mama Tetema, Ed Sheeran pia atatumbuiza Imagine Dragons with JID, alafu kuna Maneskin, kuna Kim Petras, Young Lud, Griff, Girl in Red, Saweetie pamoja na One Republic. Halafu presenters wale ambao watakuwa wanatoa tuzo pale na kuongea na vitu kama hivyo watakuwa ni Rita Ora, Ryan Tedder kutoka One Republic, kuna mwimbaji wa Brazil anaitwa Manu Gavassi, alafu kuna mlimbwende anaitwa Winnie Harlow pamoja na star wa WWE anaitwa Drew McIntyre. So hawa ni presenters ambao wanatarajiwa kuwepo katika tuzo hizi. Kingine sasa, Rayvanny ameshare video zinazoonesha akiwa pamoja na Maluma kwa ajili ya ni rehearsal, kwa sababu wenzetu wako serious sana. Yani tuzo kama hizi hawawezi tu kuperform hovyo hovyo, lazima mfanye rehearsal, mjue sound check itakuwaje na vitu kama hivyo. So kupitia page yake ya Instagram ameshare hii hapa post, picha ya kwanza ikimuonesha akiwa na Maluma kama unavyoona hapa akiwa amevalia hizi nguo. Alafu katika video nyingine hapa unamuona Maluma akiwa na Rayvanny, Maluma unamsikia anaimba wimbo wao. Alafu nitakuwekea hii video mwishoni uisikie the vibe ambao wanayo Na uone chemistry ambayo wapo nao hawa wawili. Ni kitu ambacho unakiona kabisa kwamba Maluma pamoja na Rayvanny wana chemistry fulani hivi ambayo imetokea baina yao. Kwa hiyo hii ni video ambayo ameiweka hapo, alafu mwishoni hapa ni video ambayo inaonyesha akiwa wanakwenda sasa katika hilo venue ama maeneo hayo. Ni ngumu kujua kama ilikuwa ni before ama ilikuwa ni baada ya kufanya rehearsal, lakini inaonekana kama ndo muda wenyewe huwa kufanya rehearsal. So katika caption hapa akawa ameandika tu family na kumtag Maluma, hashtag Mama Tetema, super excited, MTV EMA Colombia x Tanzania. So watu mbalimbali wamecomment hapa, nimemwona Mbosso ameandika tu Vanny Boy, alafu Enos B kaandika proud of you my brother. Jina Kowarawara amesema it's a go time G na kuweka emoji za moto. Diamond Platnumz akawa ameweka emoji hiyo ni kama UFO hivi, ni usafiri wa aliens. Alafu Baba Levo amecomment hapa kuweka emojis, alafu MTV EMA wao wenyewe wamecomment hapa katika page ya Rayvanny na kuweka tu emoji ya fire. Mwingine aliyecomment hapa ni Jux ambaye ameweka mikono ya kunyoosha juu, yani kwa maana ya respect. Alafu Hanscana, Mac Voice pamoja na wengine wengi wamecomment hapa kwa hiki ambacho Rayvanny amekishare katika page yake ya Instagram kuonyesha kile ambacho kwa kinaendelea kwenye sehemu ya kufanyia rehearsal. So nikuwekee hizi video baadhi ambazo zina sauti kama ile ambayo alikuwa anaimba pamoja na Maluma ili uelewe na uone chemistry iliyopo baina ya wawili hawa. Lakini it's a big thing kwa muziki wa Tanzania, sio kitu kidogo kwa msanii kutoka Tanzania kuwahi kutumbuiza katika tuzo za MTV EMA, na unaona kwamba wamejaa mastaa tu na watu wa Ulaya na nchi zingine, na yeye anakuwa ni msanii wa kwanza kufanya hivyo kutoka barani Afrika. Ni kitu kikubwa na anaipa heshima kubwa sana Tanzania. You never know, hii inaweza ikawa chachu kubwa sana kwa media kubwa za Ulaya huko kuanza kufuatilia, sio tu kumfuatilia yeye Rayvanny, lakini pia kufuatilia industry ya Tanzania, kwa sababu watahisi kwamba kuna kitu special katika industry yetu. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
La shorty fina pero le gusta mafioso. Si estás con alguien es porque es muy poderoso. La shorty fina pero le gusta mafioso. Si estás con alguien es porque es muy poderoso.